Tumaini letu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Dominika hii ya tano. Ndugu zangu waheshimiwa na wapendwa sana, katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kanisa limeanza kukua. Mitume wako huku na kule wakieneza Injili. Injili inasonga mbele, mambo yamekuwa ni moto moto, watu wengi wanaongoka na tunapata Wakristo wengi wapya waamini, watu wanaokubali kubatizwa na kupitia mitume wanapewa Roho Mtakatifu, wanaimarishwa. Maendeleo ni mazuri, lakini katika maendeleo hayo changamoto hazikosekani. Hapa na pale changamoto nazo zinazaliwa. Hivyo mimi na wewe katika safari yetu ya maisha, tunapoendelea kukua na kustawi katika kila nyanja, changamoto hazikosekani. Kwamba changamoto ni sehemu ya maisha. Mimi leo hii nifananishe changamoto na nini? Nazifananisha na kucha za vidole vyetu. Mara zote zimekuwa zinaendelea kuota, lakini sio kwamba zangu ziko hivi kila siku, huwa nazikataga. Kwa hiyo ukimwona mtu anapendeza usije ukafikiri hana changamoto, hana matatizo. Hapana, ameamua kuishi nayo vizuri na ameamua kuyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, maisha yake yanaenda vizuri. Kwa hiyo kumbe changamoto zinapokuja katika maisha yetu tusiogope. Tufanye namna tuendelee kuishi nazo vizuri, tuendelee kupendeza na kufurahia maisha haya. Japo hata tunapoendelea kufurahia, changamoto hazikosekani kwa sababu bado tuko hapa duniani. Ndio fundisho la kwanza. Sasa changamoto zinapotokea kwamba wanawake, kina mama wajane wa Kiyunani wanakosa huduma ya mitume kwa sababu kazi ya kueneza Injili imepamba moto. Wanalalamika hasa kwenye huduma ya mkate, kupata mahitaji ya kawaida ya kila siku. Baada ya kuwa wamelalamika, malalamiko yanawafikia mitume, na mitume pasipo kupoteza muda wanatatua tatizo hilo. Nasi pia changamoto zinapokuja katika maisha tusivute mambo. Jitahidi tuzitatue kwa mapema, hasa wakati zinahusu watu. Kuna watu wanateseka sana kwenye vyombo vyetu vya haki. Mtu anakuja kesi ni mwaka 5 sasa hivi amekaa huko anateseka tu, ni changamoto. Tutatue changamoto kwa muda, tusubiri. Basi wanachagua mashemasi wa kusaidia katika hii kazi ya meza. Hapo pana fundisho tena lingine. Katika maisha yetu ya kila siku kuna watu ambao tumepewa nafasi za kufanya mambo mengi. Utakuta mtu yeye ndio mkuu labda wa idara, yeye ndio mhasibu, yeye ni afisa ugavi, yeye si ndio mkuu wa nini. Hapana. Leo tunafundishwa kugawa, mgawanyo wa majukumu, delegation of power. Kuwagaia watu wengine nguvu yetu, nao pia wafanye kazi huku na kule ili kuleta ufanisi. Tusishikilie na kukumbatia mambo yote. Hiyo ni ubinafsi. Unataka ufanye kila kitu mwenyewe. Hata kama ni fedha inakuja, wewe unataka hizo fedha zije kwako zote kwa sababu umefanya peke yako. Leo tujifunze kugawanya majukumu na huduma kwa watu wengine ili tuweze kuona vipawa vya watu wengine na watu wengine waweze kupata nafasi ya kuonyesha mchango wao katika jamii. Ndugu zangu, katika somo la pili, waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote, tumesoma ile sura ya pili aya ya 4 pale hadi ya 9. Fundisho moja msingi. Mimi na wewe leo tunakumbushwa kama sisi ni mawe yaliyo hai. Mawe yaliyo hai ya kujenga nini? Kama vile kanisa hili limejengwa kwa mawe, hii ni sura ya nje tu. Sisi hapa Bwana wetu Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa. Mimi na wewe ni viungo vya hilo kanisa, huo mwili wa fumbo wa Kristo. Mimi na wewe ni wa muhimu na ni wa thamani sana. Natengeneza nafasi ya kipekee katika kanisa. Kama ni hivyo, kila mmoja wetu kwa ubatizo, ndugu zangu, amekuwa sehemu ya huo mwili na anaalikwa sasa kuishi kuendana na kichwa hicho cha kanisa, Bwana wetu Yesu Kristo. Kama vile tunapokuwa na nyumba kubwa namna hii, Sehemu fulani kwenye msingi jiwe likiondoka, mmomonyoko unatokea hapo polepole, baadaye nyumba nzima inaanguka. Na sisi pia tujue katika maisha haya ya Kikristo, katika kanisa letu, mimi na wewe ni wa thamani. Jiwe moja linapoondoka, kanisa zima linakosa uimara. Hapo ni mwaliko wa mimi na wewe sasa kwa kuhangaika huku na kule kutimiza wajibu wangu, kwa sababu kwa ubatizo tumefanyika kuwa makuhani, manabii na wafalme, tumefanyika kuwa uzao mteule, watu wa milki yake Mungu, uzao wa makuhani kama tulivyosikia katika somo letu la pili. Ndugu zangu, katika somo la Injili mafundisho matatu. Kwanza kabisa muhimu, leo tumesikia Injili linaanza, Yesu anawaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini nami pia. Ndugu zangu, kila mmoja hapa anapitia katika dhoruba ya maisha. Kuna watu hapa tunapita katika magonjwa, kuna watu hapa tunapita katika mkato wa tamaa, kuna watu hapa tumefungua biashara zetu zimekufa, kuna watu hapa inawezekana mume wako amekuwa mlevi, umesali kila siku lakini huoni mabadiliko yoyote. Kuna watu hapa wamerushwa fedha zao, kuna watu hapa kesi zao ziko mahakamani muda mrefu, kuna watu hapa wamedhulumiwa ardhi na kadhalika na kadhalika. Katika wimbi hilo la majonzi, la matatizo na mkato wa tamaa, leo tunapata neno la matumaini linasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini nami pia. Kwamba katika dhoruba zetu hizo za maisha tunapata mwaliko wa kumwalika Kristo, wa kumwamini yeye na kumkabidhi hayo yote, naye atatupa jibu la kweli. Kwa sababu gani? Katika mahangaiko hayo kila mmoja anatamani kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kila mmoja anataka kupiga hatua kwenye maisha yake. Kila mtu anataka kesho iwe bora kuliko leo. Je, hiyo hatua inayofuata utaendaje? Kristo anasema mimi ndimi njia. Tumwamini yeye na yeye ndio njia, tupite kwake, nasi tutatoka hatua moja kwenda nyingine, nasi tutafanikiwa katika yale tunayotamani katika maisha, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa namna anavyofikiri pale alipo. Tumwamini Kristo kama yeye ndiye njia. Mara nyingi tumedanganywa. Inawezekana tunataka mafanikio ya mali, inawezekana tunataka mafanikio katika familia, kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza, tukaenda kwenye njia zisizofaa. Wengine tumeata uwa ndugu zetu ili tupate mali. Wengine tumebadilisha cheki ya milioni 5 ikawa cheki ya milioni 50 ili mradi tu tufanikiwe. Wengine tumediriki kusema uongo. Wengine tumediriki kwenda huku na kule kutafuta furaha, tukakosa kuwa waaminifu kwenye maisha yetu, hasa kwenye maisha yetu ya familia na ndoa. Katika mahangaiko hayo tumetumia njia zisizofaa, tukasahau njia ya kweli ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaalikwa turudi na tumwalike Kristo awe njia yetu ya mafanikio, njia ya kututoa kwenye hatua moja kutupeleka kwenye hatua nyingine. Yeye Kristo tunafundishwa leo ni ukweli, na ukweli maanake mtu mkweli maanake ni yule aliye muwazi mbele ya Mungu na watu. Tunaalikwa kuwa wawazi mbele ya Mungu na mbele ya ndugu zetu. Ukweli utatuweka huru. Ni kama vile mtu ambaye ni mgonjwa, labda anaumwa ugonjwa fulani. Huyu mtu ili aweze kupona inabidi akubali ugonjwa anaoumwa, alafu apokee zile dawa, hapo ndo watapona. Lakini akijidanganya siumwi wala sihitaji dawa, ndugu yangu, utachukua muda mrefu kupona. Tena ugonjwa huo unaweza ukakua. Tuwe wawazi, tukubali changamoto zetu, tukubali yote tunayopitia na tujanike mioyo yetu mbele ya Mwenyezi Mungu na wenzetu ili tupate msaada wa kweli. Fundisho lingine ndugu zangu ni kwamba uzima, tumealikwa kwenye uzima wa milele, na uzima huo unaanzia katika maisha yetu hapa duniani. Yesu Kristo ndio njia, ukweli na uzima, lakini uzima huo unaanzia katika maisha haya. Tumepewa sakramenti, tumepewa neno la Mwenyezi Mungu. Kupitia masakramenti Hasa baada ya kujitakasa kupitia sakramenti ya kitubio, tunampokea Yesu Kristo ambaye ni chakula cha uzima. Nami nijiulize, je, leo ninakomunika? Na kama nakomunika, nampokea Yesu kweli kama mfalme wa maisha yangu? Je, napata mafaa yote yatokanayo na sakramenti hiyo ili niweze kupata uzima wa milele? Na mafaa ya sakramenti ya Ekaristi yanakuja pale mimi na wewe tumejiandaa vizuri. Ndugu zangu waheshimiwa na wapendwa sana, tuombe neema Mwenyezi Mungu basi ili haya yote tuliyotafakari tuweze kuyaweka kwenye matendo, tuweze kuyaishi, ili mwisho wa siku au makao ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia huko mbinguni, mimi na wewe tuweze kuyarithi. Ndugu zangu, leo tunapokea washirika wapya Mtakatifu Yosefu. Kwanza kabisa tunawapongeza kwa nia hiyo, tuwapongeze. Ni mwaliko kwa kina baba wengine kufuata nyayo zao. Hii ni fursa ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hasa kupitia watakatifu wake na kwa namna ya pekee Mtakatifu Yosefu ambaye kwenye kanisa anayo heshima kubwa sana. Katika hierarkia ya watakatifu unaanza Utatu Mtakatifu, ambao kwa lugha ya Kilatini heshima unaopewa Utatu Mtakatifu inaitwa Latria. Alafu wanafuata pale chini Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa kanisa, ambaye heshima yake anayopewa inaitwa Hyperdulia. Alafu wanafuata Mtakatifu Yosefu hapo chini. Yosefu tumekuwa tunamsahau mara nyingi sana, tumpe heshima yake. Leo basi kupitia hao wanachama 8, mimi na wewe tupate mwaliko wa kumwenzi na kumheshimu Mtakatifu Yosefu na kumwomba, lakini nasi kina baba wengine tuliobaki tuje sasa tujiunge kwenye mashirika kama haya ya kitume ili tupate fursa ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kila wakati.